Kilio chetu tulipokea barua kutokana kwa Mheshimiwa Waziri, shirika la nyumba lilitolea barua tarehe 14 Januari. Tuliletewa barua, tuliambiwa tunaitwa kwa Mheshimiwa Waziri, tunaitwa. Na tulipokwenda tarehe 20 tulikwenda kwa Mheshimiwa Waziri, lakini kitendo tulichokikuta hatukuridhika nacho, kwa sababu ilikuwa tayari wameshakaa kitako na wameshajiandaa kwamba sisi kuja kutupa taarifa kwamba tuhame. Tuliambiwa tuhame, tuliambiwa nyumba mbovu zinataka matengenezo kwa muda mwaka mmoja tuhame, baadaye tutarudi. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Waziri Pembe alitupa wasiwasi zaidi, kwa sababu alituambia kwamba kurudi ambaye anamtarajia yeye kurudi uhakika ni Alhamdani. Alhamdani ni muuza duka moja pale chini ambaye alichukua hivi karibuni tu, sio zamani sana, yeye ambaye ndo alifungua pale, akatupa mshtuko fulani ambaye kutuambia kwamba yeye atarudi pale. Lakini pia hapo hapo alipotuambia kuhusu sisi kuhama, tulitaka kumhoji na tukamwambia, Mheshimiwa, tunaomba kwamba utupatie sehemu mbadala baada ya kutoka hapa kwa muda mwaka mmoja ili twende tukakae. Lakini kwa masikitiko alilipinga yeye, alilipinga pamoja na bodi yake ya nyumba, walikuwa ni kitu kimoja, ambao kumbe walikuwa na agizo ya kutupa sisi kwamba tuhame, na hofu yetu kwamba pale haturudi. Wanakuja wanasema wamekuja kupima, hawana time maalumu, jioni, asubuhi, mchana. Tukiwauliza wanasema sio nyumba zenu, tukiwauliza wanasema kama mnini, hameni, nendeni nyumba hizi ni nyumba za serikali. Kwa kweli, kusema kweli, thawabu wanatumiza, na hata kama sisi tushatumikia sana nchi hii, tushajenga taifa sana, na hakuna setujua. Kwa kweli sasa hivi tumeshachoka tena, tunashangaa wanakuja kutudhalilisha. Hofu yetu jumba limeshauzwa, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Pembe amekwisha zungumza kwamba shirika serikali haina uwezo ya kulijenga nyumba za serikali, isipokuwa wametafuta mfadhili alijenge jumba.
Lakini bado roho zetu zinatuuma kwamba hawana nia ya kuturejesha, na hawana nia ya kuturejesha kwa sababu kwanza, kauli ya Mheshimiwa Waziri kwamba atakayerudi ndani ya jumba hili ni yule ambaye aliozingatia vigezo na masharti. Ukiangalia bado hawajaamua kutufafanulia ni vigezo gani na masharti gani ambayo yatamfanya mtu arudi. Na kama madeni ndo vigezo vyenyewe, hilo sio kama cha kutufanya ushindwe kuturudisha ndani ya nyumba. Ukiangalia kwa sasa hivi kila mtu anadaiwa na hatujakataa kulipa, lakini hiyo isiwe kigezo kwamba sisi kutuhamisha ndani ya nyumba na ushindwe kuturudisha. Ukiangalia mfano mdogo, wamekuja hapa hawa wapimaji, chumba ambacho nakaa mimi wanaambizana kwamba hii itakuwa ofisi, chumba cha mwenzangu wanaambizana itakuwa jiko, sijui nini choo, sijui kitu fulani ambacho anasema. Je, mimi nikiwa kama mkaazi wa humu ndani, chumba ambacho nalala mimi unanambia leo inatengenezwa ofisi, na bado hapo hapo unanambia mimi kwamba utanirudisha. Je, nia na mazumuni uje unilaze ndani ya ofisi? Ama Mheshimiwa Waziri na shirika lake la nyumba walichokusudia kunipa ajira ndani ya ofisi yao ambayo ilikuwa chumba changu? Kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais, naomba utuangalie sana.
Kule tulipokwenda tulipewa nafasi ya kutoa maoni, lakini nahisi yale maoni yetu yakahana kazi yoyote au hana maana, kwa sababu ulikuwa tayari jawabu lishawekwa, kwa sababu maoni yetu hajachukuliwa lolote, isipokuwa wao moja kwa moja alisema kwamba sisi tuhame tupishe ujenzi kwa muda wa mwaka mmoja, lakini bila kupewa sehemu mbadala, kwa sababu kitu kikubwa tunachokililia sisi kupewa sehemu mbadala. Lakini jambo la kushangaza hilo halipo, kwa sababu kubwa lililosema shirika halina nyumba. Sasa kama shirika halina nyumba, sasa sijui sisi wengine tutakwenda wapi? Nini ya kuhama ilikuja kwa barua, lakini taarifa kurejeshwa haina barua wala haina mkataba wote wa kurudi. Kabla ya hapo tulikaa na waziri akasema kwamba atatutafutia sehemu nyingine, akasema kwamba akumbushwe. Tunashukuru, tulikaa pale tukamwambia kuna sehemu jumba la Forodhani lile pale, akasema kwamba nikumbusheni, nitakwenda pale nitaita watu wangu Baadaye tutakuja kukagua, alafu baadaye nitakuiteni, nitakuja kukabidhini funguo. Tukakaa siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza tukampelekea barua ya ukumbusho, lakini mpaka leo haijajibiwa. Tukakaa tukaona kimya, tukaona tuchukue njia nyingine. Siku ya tarehe 2 mwezi wa pili tukaandika barua tukaenda zetu Ikulu kwa kutaka kuonana na Mheshimiwa Rais, lakini naona mpaka hii leo limeshindikana. Sasa sijui pamekwama wapi hapo, lakini naamini kama Mheshimiwa Rais angeiona basi naamini tungefanikiwa, lakini kubwa tu mimi nahisi kama haijamfikia.
Toa ujumbe kwa viongozi. Kama sisi wengine si kama hatukusoma au hatukuwa viongozi kwa sababu hatuna akili. Tuna akili zetu sote kama walivyokuwa na akili viongozi. Utofauti wa maisha yetu ni kuwa pengine kihali hatukuwa na wazee waliokuwa wana hali ya kuweza kutusomesha kama walivyopata elimu wao za kuendelea juu zaidi. Lakini hata hivyo tuna roho na tuna moyo. Wanapoleta mambo ya maamuzi wao wenyewe bila ya kutufikiria, na sisi tunaumia vile vile, sababu tunahisi hii sisi ni nchi yetu. Na kama ni nchi yetu, kwa nini tudhalilishwe na viongozi ambao kuwa sisi ndio wanaotuomba kura, tuwapigie kura? Tunasongomana jua mvua, tunapiga kelele kuwapigia kura. Sasa tunashangaa baada ya kura hatuoni matumaini wala hatuoni matunda ya kura zetu tunazokwenda kuhangaika kule. Nasi pia tuna haki ya kuishi katika maisha mazuri, pahala pazuri, na tule chakula bora kama wanavyokula wao. Kwa maana hiyo, uongozi kazi yao ni kututumikia sisi raia na sio kujijenga wao na maisha yao. Miaka mitatu minne unamkuta mtu tayari ameshasimamisha gorofa. Sisi tunahangaika jua mvua, tunaishia katika majumba ya kuhamishwa mara hapa kama wakimbizi. Kwa hiyo tunaomba, sisi ni raia wa Zanzibar, tuna haki ya kuishi kwa amani, furaha, bila kuwekewa vipingamizi na serikali. Kwa hiyo ninaamini serikali ni baba na ni mama, itatuangalia vyema kilio chetu.
Kutokana na sintofahamu hiyo ya kuhamishwa kwa wakazi hao wa jumba la mnadani kwa ajili ya kupisha ujenzi wa matengenezo ya jumba hilo kwa kipindi cha mwaka mzima. Nao wafanyabiashara wa maeneo hayo wametoa ya moyoni kuhusiana na mkasa huo.
Kiukweli taarifa tuliipata, tuliitwa kikaoni kule, lakini taarifa tuliipokea kwa masikitiko kwa sababu haikuturidhisha, na haikuturidhisha kwa sababu ya majibu ya Mheshimiwa Waziri Riziki Pembe Juma. Kiukweli majibu aliyotupa hatukuridhika nayo. Majibu ambayo kwamba alituambia tuhame bila kututafutia sehemu yoyote ya kwenda kukaa na kujitafutia riziki ya aina yote. Na kwa ajili ya wakazi pia, kwa sababu hili jumba linafanya biashara na lina wakazi ambao wapo na familia zao na watoto wao. Sasa kimsingi hatukuridhika na kadhi aliyoitoa mpaka atupatie sehemu ambayo ni husika, ni hii, mkitoka hapa tutakaa hapa, hapo tutaridhika na hilo. Sisi hatukatai kuhama, lakini sasa yeye mwenyewe alikuwa awe na kauli nzuri ya kuongea na hawa wananchi wake, unifahamu eh? Kwa sababu kutengeneza na kurudi sisi si tatizo, lakini je, tutarudi kweli? Sisi ahakikishe kwamba hawa nawaondoa, halafu hapa vipi watarudi. Lakini sio kwa kauli anazozitoa kwamba mtahama, si hatuna pa kwenda popote pa kupelekeni. Hizi sio kauli nzuri.
Waziri wa Ardhi, Ujenzi na Makazi Riziki Pembe amewatoa hofu wananchi hao kwa kusema ya kuwa.
Mnadani ni kwamba ni kweli wapangaji waliitwa na wizara na waliitwa kwa msingi kwamba kupewa taarifa, kuwapa habari wananchi ambao wanaishi katika jumba la mnadani, kwa sababu katika jumba lile kuna watu ambao wanaishi kwenye nyumba na kuna watu ambao wanafanya biashara. Kwa wote hao kwa moja hao waliitwa na wakaelezwa hali halisi ilivyo kwamba kwa sasa kutokana na ubovu wa lile jumba ni hatari kwa maisha yao. Kwa hiyo kuhofia vile vile, kwa sababu tumeshapata janga kwa jumba letu la Beti la Jai pale. Kwa hiyo ili kunusuru, Mwenyezi Mungu atunusuru sisi katika janga kama hili, basi serikali ikaona kwamba hatuna pesa nyingi, lakini hizi pesa tulizonazo basi tuanze angalau kulikarabati lile jumba pale kunusuru maisha ya watu ambao wamo mle ndani. Kwa hiyo ibidi wapo wito wale wapo taarifa kwamba kuna moja mbili tatu ambayo ni kuhusu ukarabati, yani ujenzi wa jumba lile kukarabatiwa. Na iseme kujengwa upya sababu halivunjwi, lakini linataka kufanywa ukarabati mkubwa. Sasa ili ukarabati ule ufanyike lazima kuwa hakuna mtu ndani, kwa sababu ya jumba lile la zamani, lisije likatokea labda kuanguka kwa aina yote, kama kuna mtu asije akapata Athari ya aina yoyote. Kwa tulichowaambia kwa muda ule ni kwamba yani waondoke, kwamba kila mmoja awe huru na maisha yake, kwamba atafute sehemu nyingine, kwa sababu ujenzi ule pale ambao umepangwa na wataalamu utafanyika kwa muda wa mwaka mmoja. Kila mmoja ndiye akakodi nje ya eneo lile, kwa sababu walioko pale wamekodi, labda hakuna ambaye anamiliki akasema labda hii ni nyumba yangu mimi mwenyewe. Hapana, ile ni nyumba la serikali lote. Kwa serikali kwa kuliona hilo, kwa sababu inajua kwamba ina haki na ile jumba, ndio maana ikataka kufanya ukarabati. Waangalie labda ni watu wenyewe wanamiliki, hiyo ndio tuzungumzie hadithi nyingine, lakini miliki iliyoko pale ni miliki wa serikali. Kwa kila aliye mle ndani amekodi kwa serikali. Kama mtu mwingine anaweza kukodi pahala pengine, kwa mfano mtu ukikodi, anaweza kuambia kwamba umekodi, lakini baada ya muda fulani manake utapewa ile notice ya miezi mitatu kwamba labda mwenye nyumba anahitaji nyumba yake. Kwa upande wetu sisi serikali, kwamba lengo la kuwataarifu wananchi wetu ni kuambia, kuandaa kwamba mtu awe tayari basi aanze kutafuta pahala mbadala pa kwenda angalau kukodi kwa muda huo mwaka mmoja. Hilo lilikuwa ndio nia na azma. Na kwa sababu kuna watu ambao wanaendesha maisha kutokana na biashara, kwa lazima na wale tuwaandae, ili mtu kumwambia kabisa aanze kutafuta pahala pengine pa kwenda kukodi. Serikali kama serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Makazi, hatuna milango mingine kwa mfano ya maduka ambayo tunasema kama iko mitupu utawapa hawa watu, utawaondosha hapa, utaweka pahala pengine. Kwa bahati njema kwamba milango yote ambayo inamilikiwa na shirika la nyumba, kwa sababu Wizara ya Ardhi inamiliki kupitia shirika la nyumba, yote ina watu. Kwa hiyo kama yote ina watu, haiwezi kwenda kumtoa mtu kwamba toka nataka kuingiza mtu mwingine, madamu hajavunja zile taratibu ambazo zinapaswa. Jumba halijauzwa. Serikali ina uhuru wa kuuza mali yake, kwa sababu ni mali yake. Hakuna ambaye anakatazwa kwenye kuuza. Serikali ikiamua kutaka kuuza itauza, lakini katika hili serikali haijauza. Na serikali labda pengine inaweza kuuza kwa sababu gani? Inaweza kuuza kwa mtu kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu uwekezaji kuna namna mbili, kuna kukodisha, kuna kuuza. Kwa sababu kama okay, jumba la mnadani kwa sasa tunavyolizungumza ni jumba la serikali. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye anaishi mle ndani. Wamekodishwa wananchi raia ndio ambao wamekodi. Walikodishwa wafanya biashara, wamekodi kufanya biashara zao. Kwa hiyo halikuuzwa hapo mwanzo. Serikali ilikuwa inachukua mapato kutokana na yale ambayo yanafanyika pale. Kwa hiyo ikisema kama nataka kuuza, itachukua pia pesa zake, ikichukua tena kufanya jingine. Lakini hapa hatujauza, na tunachokifanya ni kwamba katika kutaka kulifanya liwe zuri zaidi jumba letu. Sababu liko mjini pale, ni eneo la biashara zuri tu, ni senta ya mji. Kwa maana tukilitengeneza tunaamini kwamba litaweza kuongeza haiba na litapandisha hadhi. Na katika ile bado tuseme kwamba bila shaka baada ya matengenezo, sababu kuna gharama zitakazo zimetumika. Kwa vyovyote basi na jumba hili litapanda hadhi. Kama ulikuwa unakodi nyumba labda kwa 60,000 ama 70,000 itakayokuwa, basi bei itakuwa ile ile tena, itabadilika. Kwa sababu tayari nyumba imepata hadhi zaidi, imetumia gharama zaidi. Kwa lazima nayo kizuri cha jiuza, tunataka uzuri uzurike. Kwa maana nayo bila shaka kodi yake itapanda zaidi ya ilivyokuwa. Kwa yule ambaye atakuwa ataweza, basi ataendelea kukodi kama kawaida, hakuna tatizo. Na swala labda kuhamishwa na kurudishwa wengine, kwamba wanavyokuwa wanasema kwamba mtu ataangalia vigezo na masharti, hasa ulipaji wa kodi. Kwa hiyo labda tuseme kama tujaliwe kweli, inawezekana wale ambao walikuwa wanakaa mwanzo walikuwa hawalipi kodi. Kwa hiyo baada ya matengenezo ikaonekana wachukuliwe watu ambao watalipa kodi. Maana kwa nini nichukue mtu ambaye hanilipi kodi? Ni hasara kwenye nyumba yangu. Hofu kwamba watarudi. Mimi naomba nisitaki kuwa mnafiki. Nataka nizungumze ukweli kwa sababu dini yangu inanihimiza katika kuzungumza ukweli, lakini kiapo changu kinaniambia niseme kweli. Ile na chama changu ambacho nakisimamia, Chama cha Mapinduzi, kwamba nasema kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Yaani kiukweli ni kwamba waliomo ndani ya lile jumba muhimu kwamba wawe wametimiza vigezo na masharti. Ukiwa wewe ni mpangaji wa nyumba, ukiwa wewe ni mpangaji wa duka, hatuna sababu ya kukuacha nje baada ya matengenezo. Hatuna sababu. Lakini maana naomba niseme tena vizuri ya, lakini kama ulikuwa huna hivyo vigezo, maana yake kama wewe ulikuwa unadaiwa, hulipi madeni yetu mpaka unaondoka kwenye jumba, maana yake tunafanya matengenezo, wewe bado unadaiwa, basi wewe utakuwa wewe mwenyewe unajiondosha kwenye hizo vigezo.